Experience.
Madam,
In my experience, tusijidanganye. Mimi in my experience, kuna watu wanaelewa sheria, wanazijua sheria, wanaamua kuto kuzifuata sheria.
Makusudi au?
Tumeona nchi hii miaka 5 iliyopita haya yanatokea kwamba sheria zipo, watu wanaamua kuto kuzifuata. Kwa hivyo usiniambie mimi kwamba kuna watu hawazielewi hizi sheria. Hizi sheria hizi zipo, zimeandikwa kwenye English, wanajua kusoma English na nimewaeleza vizuri. Kwa hivyo unajua there's nothing we can do kama mtu hataki kufuata sheria.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kuna kitu hamjaridhika nacho, kuna hujuma ambayo inafanyika nyuma yake.
Na ziko kwenye Google, si mkazisome.
Nani kasema hujma?
Usiweke vitu.
Usijaribu kuweka.
Umeambiwa hivi, sheria zipo kwenye mtandao.
Ndio.
Sisi tunawatajia sheria. Nyie mnapoenda, mnapokuja kusema Yanga amesema tukae mezani, sheria gani inayomlazimisha mchezaji kukaa na mwajiri wake kuzungumza na vunja mkataba?
Sikilizeni. Mwazilisha mchezaji.
Ni sheria ipi? Sheria ina